Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile habari na taarifa zile kemkem ambazo zinazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii leo nakuletea wachezaji ambao walikuwa majeruhi na wamerejea katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na watakuwepo katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini pia na wachezaji gani ambao watakosekana kuelekea mchezo huo wa TP Englebert Mazembe. Hii ni BeaTV, baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni wachezaji gani ambao watakosekana, lakini pia ni wachezaji gani ambao watakuwepo kuelekea mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili, ambapo wananchi wanautaka mchezo kwa udi na uvumba kuhakikisha wanashinda mchezo huo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Habari kubwa zaidi ni kwamba goalkeeper nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra amerejea tena mazoezini kutokana na yale majeraha ambayo aliweza kuyapata kwenye mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe kwenye kipindi cha kwanza, ambapo kipindi cha pili hatukuweza kumuona. Sasa Djigui Diarra amerejea tena mazoezini na yupo tayari kuelekea mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Djigui Diarra ambaye alikuwa amepata majeraha au amepata mshtuko wa nyama za paja, sasa amepatiwa matibabu na sasa yupo tayari na yuko fiti kabisa kuelekea mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe siku ya Jumamosi. Screen protector ambaye wananchi walikuwa wanategemea, wanamuombea sana ili aweze kupona na aweze kurejea katika kikosi cha wananchi kutokana na ubora wake mkubwa na umahiri wake mkubwa sana akiwa uwanjani, lakini pia akiwa golini. Sasa Djigui Diarra screen protector yupo tayari kuelekea mchezo huo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini pia mwamba mwingine ambaye tayari amesharejea kwenye kikosi na anaendelea kujiweka fiti ni huyu hapa Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Kindu. Maxi Mpia Nzengeli ni sasa naye tayari yuko fiti kabisa, ambapo yeye alirejea kwenye kikosi cha wananchi wiki iliyopita na sasa yuko fiti kabisa kuelekea siku hiyo ya Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Maxi naye alipata majeraha au alipatwa na majeraha kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambapo alipata majeraha ya paja, naye sasa alifanyiwa matibabu na yuko fiti kabisa kabisa kuelekea siku hiyo ya Jumamosi. Maxi Mpia Nzengeli ambaye naye alikuwa amepata na majeraha madogo tu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yao Yao Kouassi Jeshi. Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata au zimeweza kutolewa jana na afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Africans Ali Kamwe, aliweza kuzungumza kwamba Yao Yao Kouassi ni asilimia 50 kwa 50, pengine wanaweza akawepo katika mchezo huo au akakosekana katika mchezo huo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Yao Yao Kouassi Jeshi anaweza akakosekana kutokana na majeraha yake ambayo aliweza kuyapata, hivyo kuwepo kwake ni asilimia 50 kwa 50 kwenye mchezo huo, licha ya kuendelea kufanya mazoezi na kujiweka fiti, lakini bado hajarecover vizuri kabisa kuelekea mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda, yeye tayari yuko fiti kabisa, yuko imara kabisa na tayari ashaanza mazoezi na kikosi cha wananchi Young Africans, yuko fiti kabisa kwelikweli kuelekea mchezo huo, naye yupo anafanya mazoezi ya kawaida na muda wote kuanzia hivi sasa tutapewa habari kutoka kwa daktari anaendelea vipi. Je, anaweza akawepo katika mchezo huo au asiwepo? Lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia, aliweza kuzizungumza hapo jana, ni kwamba Kennedy Musonda naye yuko fiti kabisa, anaendelea kufanya mazoezi kuhakikisha anaweka viungo vizuri kabisa ili aweze kuwepo katika mchezo huo wa Jumamosi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa mwamba ambaye aliumia katika mchezo wa tatu ambapo Young Africans aliweza kupoteza kwa kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Tabora United, Nyuki wa Tabora. Huyu sio mwingine ni Aziz Andabwile ambaye naye aliumia, lakini mpaka hivi sasa kwa taarifa ambazo ziliweza kutufikia ni kwamba tayari anaendelea kurecover vizuri na anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kufanya mazoezi kuhakikisha anaweka ya mambo vizuri, kuhakikisha Anapasha pasha misuli ili katika mchezo huo aweze kuwepo licha ya kuto kupata nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini pia kupata nafasi katika kikosi cha mwalimu Sead Ramovic. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba naye anaendelea kurecover vizuri na atapona kabla ya mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine kabisa ni mwamba huyu hapa ambaye amekuwa tishio kweli kweli kwenye michuano, hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni michuano ya kimataifa barani Afrika, mwamba wa Lusaka Chama Clatous. Mwamba wa Lusaka ni kwamba kwa taarifa zilizopo sasa mwamba amerejea kwenye michuano yake. Sasa mwamba amerejea akiwa fiti kweli kweli. Sasa mwamba amerejea akiwa fit kale by fit kale. Chama Clatous yuko fiti kweli kweli kuelekea mchezo wa Jumamosi. Watu au mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Africans walikuwa wanaomba, wanapiga dua kuhakikisha mwamba huyo anakuwepo katika mchezo huo. Sasa mwamba wa Lusaka Chama Clatous, kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Africans, yupo katika mchezo huo na amepona vizuri kabisa. Sasa hivi anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kufanya mazoezi kuhakikisha anaweka mambo fiti kweli kweli. Kocha Sead Ramovic anapambana kweli kweli, au alisema kwamba atahakikisha mchezo huo wanapata alama tatu na ushindi huo utakuwa ushindi mkubwa kweli kweli, mchezo huo dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo wao wa pili kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo aliweza kuzungumza kwamba anautaka mchezo huo kuhakikisha anafanya vizuri na vizuri kabisa na anapata matokeo bora kabisa. Lakini pia Ahmed Ally Kamwe, afisa habari wa Dar es Salaam Africans, naye aliweza kuzungumza kwamba wanautaka mchezo huo na watahakikisha wanafanya vizuri na wanashinda kwa kishindo kweli kweli, na mpira wa gusa achia twende kwao utaonekana na wananchi wajitokeze katika mchezo huo au katika siku hiyo ya Jumamosi, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kama ni mara ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.